Samahani. Mambo. Samahani kwa usumbufu. Mimi naitwa Makonyezo. Ingekuwa vyema zaidi ningefahamu unaitwa nani, dadangu? Zuu. Oh, jina lako zuri kama mwenyewe dadangu. Zuu. Sitaki kupoteza muda.
Nakusikiliza.
Zuleika. Mzigo umefungwa turubai lakini bado unaonekana. Kwenye moyo wangu nimekupa 100 kwa 100. Zuleika, sina muda wa kupoteza. Nimevutiwa sana na wewe. Alafu nimetokea kukupenda pia. Eti.
Umemaliza?
Bado nimeweka kituo tu. Yeah.
Yaani kwa kukuangalia tu hivi.
Wanionaje?
Hatuendani hata sumi. Yaani mimi sikupendi.
Yaani unaacha bahati yako hivi hivi?
Kwa bahati gani uliokuwa nayo?
Jamani, mtoto ulivyokuwa mrembo. Mlaini mlaini jamani.
Hebu.
Uso wako ulivyokuwa laini unanikataa mimi Zuena. Zuleika. Nakupenda na niko serious.
Sikupendi baba. Uko na mengine ama ni hayo hayo?
Jamani. Basi hiyo itakuwa ni bahati sana. Hapo unaacha bahati yako. Na hii nafasi haitokei tena mara mbili. Chukua fursa dadangu. Usiwe hivyo.
Sikia nikwambie babu, usinipotezee muda. Yaani mimi sikupendi, sikuhitaji wala hata kukutamani. Kwenye sijakutamani.
Jamani, nakupenda. Mimi sina yale mapenzi eti nitakuonga figo nikupe na moyo. Baby mimi nina wivu, wewe punguza uchoyo. Mimi wivu. Ha. Umenikubalia?
Wanipigia makelele kweli.
Jamani, ni kelele tena hizo.
Sikia nikwambie, sikupendi na siku nyingine usiwe kunisimamisha kuniambia maneno kama hayo. Sikupendi na sikuhitaji.
Mimi najua masharobaro.
Fanya kama hujawahi kuonana.
Sasa ya mapenzi vita. Sasa kama unitaki si ungeniambia tu hapa hapa. Yaani mpaka unisukume. Mwangalie. Shombe tu. Hii ni bahati umeikosa dangu. Muone. Nyo.
Making the way, stopping the abduction, eliminating the guilty, we serving the justice to the
Zuleika. Mambo.
Mambo yanakuhusu nini? Sema shida yako.
Tulia. Geuka. Geuka! Nyosha. Simama. Geuka. Kaa. Zuleika, unaiona hii silaha? Hii silaha huwa ni hatari sana kwa binadamu. Lakini hii silaha kwako mimi nataka niutumie tu kama ya upendo. Zuleika, wewe ulikuwa ni mtu wa kukulilia kila siku. Zuleika, Nina maswali yangu ambayo nataka nikuulize. Zuleika. Zuleika, nakupenda. Na sio kwa hiari, ni by force. Nataka ukubali lazima, Zuleika. Zuleika, nataka unijibu swali langu. Nina shida na wewe Zuleika. Mbona unaendelea kukaa kimya Zuleika na kuuliza? Je, uko tayari Zuleika? Zuleika, unaijua hii? Unaifahamu eh? Zuleika. Zuleika, nakupenda. Na sio kwa hiari, ni by force. Nataka ukubali lazima Zuleika. Zuleika, nataka unijibu swali langu. Nina shida na wewe Zuleika. Mbona unaendelea kukaa kimya Zuleika na kuuliza? Nataka unijibu Zuleika, uko tayari?
Mimi siko tayari kwa sababu mapenzi si ya kulazimisha.
Yaani unakataa jambo langu Zuleika? Sasa Zuleika, sababu umenikataa, hapa tunafanya ukatili. Unajua ukatili wa maisha? Tunakupiga mtungo. Yes, hello. Ya, nakuomba ufike kwenye ile jumba bovu. Kuna kazi ya muhimu. Yes, changamka basi. Okay.
Eh, vipi kijana wangu?
Safi sana. Mimi naitwa Makonyezo. Sijawahi kosea. Sawa. Sikiliza bro. Huyu ni mtu ambaye nimemfuatilia sana. Huyu mtoto mimi nampenda sana, mlaini. Lakini sasa analeta dharau. Wewe unaweza kunidharau mimi kweli? Sasa basi. Hii ni mboga. Huyu mtu kwa jinsi, kwa muonekano wake huu, huyu mtu anaonekana malaya kabisa. Sasa basi, mimi nina game tatu kwa huyu mwanamke. Na wewe utapiga ngapi?
Mimi nitapiga tano.
Utapiga tano. Sasa nakuomba ukachukue kondom 8 kwa usalama wetu zaidi. Kwanza huyu ana gono na ana UTI. Sawa?
Sawa sawa kabisa.
Fanya hivyo basi. Mama tulia. Wewe si umetaka shari? Hapa shari inapatikana.
Hapana, hapana.
Eti hapana, hapana.
Hapana,
Eti hapana, hapana. Yaani wewe ungetaka hapana, ungekubali. Hivi mara ngapi mimi nimekufuatilia wewe? Wewe mbwa wa kike, mara ngapi mimi nimekufuatilia? Au unataka nikunyonye sura? Ala? Hapa ninachosubiri hapa ni mipira tu. Na nikishapata mipira basi utaanza na mimi na utamalizia na yule jamaa. Sawa eh?
Niambie Zu.
Hello bro. Nimetekwa na kuomba uje unisaidie, niko huku Matimboni.
Umetekwa?
Eh, Matimboni. Kuna nyumba yenye haijaisha kujengwa huko.
Wapi? Nje ya Vishimoni.
Eh, nakuomba bro.
Naja, naja, muda si mrefu. Sasa hivi. Yaani watu hawana kazi ya kufanya, si ndio? Samahani. Samahani kaka. Mimi naitwa Titus.
Ndio?
Hapa ndio Matimboni.
Eh, hii ndio Matimboni.
Hapa ndio Matimboni.
Hii ndio Matimboni. Una shida gani?
Kuna nyumba moja haijakamilika kujengwa, sijui iko pande gani.
Kuna shida gani na hiyo nyumba?
Kwani kuna shida gani?
Ile nyumba iko pale na una kazi tuendeleze. Waona mfuko? Una kazi tuendeleza, haupaswi kufika hata kidogo. So hapo ulipofikia, geuza na urudi.
Kazi gani?
Sitaki kukuona kwenye ile nyumba.
Unasema kuna kazi mnaendeleza pale?
Una kazi ambayo yaendelea pale. So hapo ulipofika, geuza na urudi na usitufuatilie.
Itabidi nifike hapo. Cheki, inabidi nifike hapo.
Nimekwambia bro, ile nyumba tuna kazi nayo. Chukua pikipiki, geuza urudi zako. Sitaki kukuona katika ile nyumba.
Zuleika. Zuleika. Zu.
Hapo hapo. Yaani kama unahitaji usalama wa dada yako, basi usipige hata hatua moja.
Nataka tuongee.
Utaongea nini?
Kwanza mwache dadangu aondoke hapa. Tubaki mimi na wewe, sisi ni wanaume.
Unataka kuniambia nini?
Samahani. Samahani. Samahani.
Kuna nini unataka kuniambie?
Samahani. Wewe na mimi ni wanaume. Wanaume wangapi? Ningeomba uachie mwanamke aondoke. Mimi na wewe ni wanaume. Kwanza mimi sina silaha. Sina silaha. Ningeomba uweke chini. Mengine yafuate.
Hivi wewe unajua yule mwanamke amefanya nini?
Amefanya nini? Unasema nini? Dadangu ulikuwa unataka nini naye?
Kwa hiyo ina maana hapo ndo umemaliza mchezo.
Mwache, mwache. Dadangu ulikuwa unataka nini naye?
Mimi sina ubaya na dada yako.
Ongea. Ulikuwa umemleta hapa ni vipi?
Mimi sina ubaya na dada yako.
Ulikuwa unataka nini naye?
Dada yako ni mtu ambaye nampenda sana.
Kwa hivyo hapo hapo.
Sema dada yako ni mtu ambaye hanielewi.
Kwa hivyo
Amekuwa ni mtu ambaye hanielewi. Sasa hapa mimi nilikuwa simfanyi chochote kibaya. Hapana.
So ikafika mpaka ukamleta hapa kwa sababu unampenda, si ndio?
Ni vitu ambavyo tumeahidiana kwamba tufike tu hapa.
Hivi vijana wa siku hizi mnalazimisha mapenzi? Eh?
Hii ilikuwa sio force.
Si force unamleta mpaka hapa?
Mimi dada yako mimi sijamleta hapa kwa ubaya.
Ni kwa uzuri, eh?
Nimemleta hapa kwa ajili ya mapenzi.
Mwongo mkubwa wewe. Umeleta hapa kwa mapenzi tumepata na mimi na wewe.
Jamani Zuleika.
So hayo ndio mapenzi.
Tena ametumia mpaka kondomu anataka kulala mimi kila siku afanya sema ni mapenzi, mapenzi gani hiyo?
No no no, dada. Usilie. Mwache, mwache. Huyu leo anakufa huyu. Maneno ya mwisho.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuja kwako nikiwa sina kosa lolote.
Unasemaje? Dadangu, watu kama hawa hawana umuhimu wa kuishi. Ama unasemaje?
Msamehe tu bure, ni mshenzi tu kama washenzi wengine.
Mimi dada yako sijamleta huku kwa kumfanyia kitu kibaya.
Oh, ulikuwa unamleta huku mkule lunch?
Jamani, mapenzi tu ndo yanayonisumbua.
Mapenzi nini? Dadangu, watu kama hawa hawastahili kuishi. Ha? Unasemaje akufe?
Msamehe tu bure, huyu ni mshenzi kama washenzi wengine.
Umesikia? Bahati yako. Lakini kusema usamehewe lazima upate yako mbili.
Please, naomba unisamehe.
Wewe hapo hapo. Dadangu amesema nikusamehe, lakini wakora kama nyinyi hamna haja ya kuishi. Maneno yako ya mwisho.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuja kwako mimi sina makosa yoyote.
Nyamaza, hauna makosa.
Mapenzi tu haya baba. Mapenzi ndio yananiacha mimi nakuja kwako baba. Naomba nipokee kwa amani. Utaniweka sehemu salama. Na naomba unipe hata kazi ya kufanya huko ninakokuja baba. Nisamehe. Kwa unataka kuniua kweli eti?
Unasemaje?
Haya baba, wewe fanya kazi yako.
Akufe?
Msamehe tu kaka, msamehe.
Nimsamehe.
Msamehe.
Basi. Unasikia nimeambiwaje? Nimeambiwa nikusalimie, si ndio?
Niko salama baba. Sina neno.
Unaona haya mawingu? Salamu alaikum. Dadangu twende.
Ai, kama ndo salamu hii. Ah, yule bwana mkubwa anapiga sana.
I'ma make it burn. I'ma make it burn. Let's go. Put a little bit of. I'ma make it burn. I'ma make it burn. Let's go. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another grind. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.